Karibuni Success Music. Ninaitwa Chief Elia, ni producer wa Success Music. Anafanya mixing, mastering, pia na compose mziki na mambo kibao. Maana mziki hapa ndipo umelala na mziki ni sehemu ya maisha yangu. Kwa siku ya leo nafikiri tushare vitu vidogo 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 ambavyo vinaweza vikawatatiza maproducer wengi wakubwa, wengine wadogo. Tujaribu kuchangia mawazo. Kuna nyimbo ninaifanya hapa, nafanya mixing pia nafanya mastering. Sasa kwa uchache sitaweza kuelezea vyote, lakini nitakuonyesha vitu gani ambavyo nimevitumia kwenye hii nyimbo na vitu kama hivyo. Ya nyimbo yenyewe ya hapa. Hapa ni nyimbo haijafanyiwa chochote.
Nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo.
Naona hamna kitu kabisa hapo, yani hamna chochote kilichofanyika hapo. Kwa hiyo ninaanza hivi, sasa itabidi nianze na vocal ambayo mwisho wa siku ndio hii hapo vocal yetu.
Mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima
Unaona, hiyo ndio vocal yetu ambayo tunaanza nayo.
nshonga
Hii program ni Studio One.
nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima
Moja kwa moja, kitu cha kwanza kabisa ni EQ. Tunafungua EQ, tunaiseti kidogo, hakikisha hapa panakuwa juu na nini na vitu kama hivyo.
nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima
Kitu cha pili reverb, naona kwa ajili ya kuhakikisha angalau kuna vitu vinaendaenda sawa na nini
nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima
hivyo. Cha tatu delay kuhakikisha mambo yana nini vile kama hivyo.
nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima
Kishamaliza hapo tunakuja compressor, tunaziita compressor. Na hii hapa compressor na kisha iko fresh na yenyewe.
nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima
Kwa sababu ni vocal pia tunaiwekea vocal rider. Tunasikia vocal yetu inapokuwa. Sababu ya kelele tunaweka DJ. Naona compressor naiwekea nani kidogo flanger.
nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima tikwenda mukagaruka nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima
Tunajaribu kusikiliza muziki wetu. Naona kidogo kama muziki kameeleweka eleweka. Tunakuja pia moja kwa moja hapo.
garuka nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima tikwenda mukagaruka nshonga twamanyire mutima gwange gwona
Hebu ngoja tusikilize kwa hapo. Umesikia? Tunakuja kitu cha muhimu kwenye muziki ni kiki na bass. Kwa hiyo sasa tunajaribu kuanza na kiki. Kitu cha kwanza tunaiweka, kwa sababu kiki ni butu sana, nimepandisha hizi frequency za kuanzia 50 hapa na ngapi nimecheza nazo ili nipate mshindo kidogo mkubwa. Huku nimekata nani kidogo, nachekishia jinsi nani ilivyo. Napomaliza hapo naita compressor ili ni compress kiki yangu kidogo ibane ibane. Nadhani unaona nimecompress hapo, kiki yangu imekaa sasa kuna uafadhali. Nikimaliza nakuja kwenye bass, kiki na bass angalau viwe na ushirikiano. Pia naanza na bass na lenyewe unaona nimelifanyia vile vile, nimeweka EQ, nimecompress, nimeweka kitu inaitwa low, nikacut low kidogo kwa sababu ya kupunguza frequency ambazo zimekuwa na mawenge. Nikimaliza ninasikiza mziki wangu kwa ujumla.
tikwenda mukagaruka nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire bigonzo kandi omutima tikwenda mukagaruka nshonga twamanyire mutima gwange gwona gwijwire
Umesikia? Mziki wetu umekuwa vizuri. Hapo tunahakikisha sasa track zetu na vitu vingine vyote vimekuwa sawa kwa kusikiliza na kwa kufuatilia hatua moja hadi nyingine, ili tayari kwa ajili ya kwenda kuangalia sasa tunafanyaje mastering.
kandi omutima
Tunakwenda kwenye mastering.
nshonga twamanyire.
Kwenye mastering kuna vitu tu ambavyo tunaviangalia huku kwenye mastering na nini. Nina export hii track tayari kwenda kwenye mastering, ambapo kwenye mastering tayari hapa iko tayari kwenye upande wa mastering na vitu kama hivyo. Ninaangalia kwanza track yangu iko chini, kwa hiyo naweka FL Studio kwanza kwa ajili ya yenyewe niikuze pia iwe katika mazingira ambayo yako vizuri. Najaribu kuweka labda namba 4. Of course hapa naweka toa 0.3. Napomaliza hapo nakuja naweka ile alabizi kwa ajili ya kufanya muziki uwe heavy. Niweke hapo 12 angalau kidogo. Nakuja nakata low. Unaona, nikishakata low na vitu vingine kama hivyo, low hii ni hapa. Nafanya hivi, yes, I think low lipo. Nakuja nafungua, kuna kitu kinaitwa Maserati. Hii Maserati tayari imekuja ikiwa complete hivi. Kwa hapa ninachokifanya, hii napunguza hapa, mimi huwa nawekaga 60 kwa sababu muziki wangu tayari kule kwenye mixing unakuwa uko na nguvu na kila kitu, kwa sababu kila kitu nimekiset kule. Kwa hiyo huku sina haja ya kunini, na ninasikiliza kuona je tulichokifanya kina uwiano au ni sisi ndio tu.
Success Music, Music.
It's a big frenzy.
Sasa tunakwenda
It's a big frenzy.
Baby boy on this one. Success Music, Music, Music.
Engozi zikinguka, zikinguka, ojo mu mwoyo, enti zitabuka, zitabuka, oh mukama. Engozi ninke enyonyi zigyara mbalizenda, rozi ryawe zikwatege, owozitera tizigaruka.
Cha muhimu kiukweli, sikio lako ndo linaweza likakupa hitimisho la kile unachokihitaji. Japo nimejaribu kukudadavulia vitu vidogo vidogo na nini vya hapa na pale. Kwa maelezo zaidi, kama utahitaji in deep,
Fika studio.
basi karibu Success Music, maana hizo nyingine nitakufundisha.
Sinza Mall, jirani kabisa kabisa na Wanyama Hoteli.
Naona ya nitakuelekeza, nitakufundisha.
Global Publisher.
Ngoma yetu ndio hiyo sasa. Kaa tayari kwa ajili ya kuipokea, maana wanaitwa B Friends. Wanaachia hiyo ngoma next week, I think inashutua video. Naona wamejiandaa vizuri na ngoma ni kali kiuhalisia. Nimekaa mwenyewe Chief Elia, nimemix nikafanya nini. Karibuni jamani. Tuka
It's a big frenzy.
Baby boy on this one. Success Music, Music, Music.
Engozi zikinguka, zikinguka, ojo mu mwoyo, enti zitabuka, zitabuka, oh.